Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Harmonize Konde Boy. E bwana, Harmonize bwana kuachia kwake kwa ngoma nyingi kwa kipindi cha muda kidogo sasa hivi, moja kati ya wasanii ambao huaga wanaachiaga kazi mara kwa mara amekuwa ni Harmonize, na kama hiyo ni kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba hapo zamani alikuwa ni Diamond Platnumz ndio alikuwa moja kati ya wasanii ambao wanaachiaga kazi frequently, yani mara kwa mara, yani hazipiti siku mbili tatu au haupiti mwezi bila Diamond. Zamani alikuwa lazima ataachia ngoma, lakini siku hizi ni kwamba Diamond bwana amepunguza kabisa swala la kuachia ngoma mara kwa mara. Lakini kwa upande wa pia vile vile Alikiba tunafahamu kabisa mashabiki huaga mpaka wanamlaumu kwamba aachie ngoma, anakuaga kimya kwa kipindi kirefu. Sasa kwa upande wa Harmonize, yeye ni mtu ambaye hapoi, yani yeye ni mara kwa mara, yani frequently bwana, almost kila mwezi anaachiaga ngoma, na hata hivi karibuni tu ametoka pia kutangaza kwamba kila Ijumaa atakuwa anaachia track mpya, yani kila Ijumaa yeye atakuwa anaachia ngoma mpya. Ndio hivyo, hiyo ndio ratiba mpya ambayo Harmonize ameitangaza. Sasa kutokana na kuachia ngoma hivyo na kolabo ni nyingi, kumesababisha Harmonize amekuwa nominated katika tunzo. Tukizungumzia tunzo za Afrika Mashariki huku ni kwamba Harmonize amekuwa ndo kinara wa nominations kutokana na kwamba ngoma zake ni nyingi, zimekuwa zinaingia katika hizo tunzo katika category tofauti tofauti, na jamaa kutokana na wingi wa ngoma hizo anakuwa nominated sana. Kama juzi hivi nilikuletaga update kwamba Harmonize alikuwa nominated katika category 14. Hiyo ilikuwa ni mwezi uliopita, ulikuwa ni mwezi wa 4 ule kama sikosei, wa 4 au wa 5. Sasa huu hapa mwezi wa 6, mwezi Juni bwana ndo umeanza, lakini tayari mtu mzima Konde Boy bwana ameisha kuwa kuna tunzo nyingine zimetoka hivi karibuni, ambapo katika hizo tunzo bwana ni kwamba Harmonize tayari tena ameshakuwa nominated katika kategori nyingine 12. Umeona bwana, hizi inaitwa East Africa Arts and Entertainment Awards. Ushaelewa? Yaani hizi ni tunzo ambazo zinajumuisha sanaa ya mziki na burudani kwa ujumla. Umeona, hizi ni tunzo za Afrika Mashariki ambazo zinajumuisha mziki na burudani. Nikisema mziki na burudani namaanisha kwamba kwenye mziki tunazungumzia, ukizungumzia mziki unazungumzia wasanii, sawa? Unazungumzia wasanii, unazungumzia ma DJ, unazungumzia ma producer, unazungumzia kuna wasanii, ma DJ, ma producer na watu wengine ma director hao, hapo unazungumzia mziki. Hiyo ndio industry ya mziki. Lakini ukizungumzia kwamba art and entertainment, sasa entertainment upande wa burudani unazungumzia mpaka ma presenter, hawa ma socialite, hawa watu ambao ni ma influencer huko mitandaoni, wote hao ni wapo kwenye upande wa entertainment. Kwa hiyo hizi ni tunzo ambazo zina variety ya in a wide range, yani kuna watu wengi sana wamekuwa nominated humu ndani. Ukizungumzia ma presenter wapo katika hizi tunzo, kuna wasanii kama hivyo na watu wengine kibao. So watu ambao wamekuwa nominated katika vipengele vingi zaidi ni pamoja na Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Alikiba, Otile Brown kutoka Kenya, Meddy, bila kumsahau Fally Ipupa na watu wengine kibao. Sasa huku katika nominations huku kulikuwa kuna watu wengi sana, Mbosso, Bruce Melodies kutoka Rwanda, Khaligraph Jones, Alikiba, Fina, kama nilivyokuambia kulikuwa kuna Zuchu humu ndani, kulikuwa kuna Luana Valjola, kulikuwa kuna Gims, kuna King, kuna mtu anaitwa King, kuna mtu anaitwa Matt B, kuna DJ Shiski, Spice, yupo Malvokali humu ndani, bila kumsahau Natasha Signone, Kushman, Ommy Dimpoz, Chipkizi, huyu ni comedian, huyu ni stand up comedian, au ma comedian nao humu wako ndani, kwa sababu hii ndio maana unaambiwa kwamba nimekwambia kwamba ni art and entertainment. Kwa hiyo wote hao ni watu wa burudani. Kwa hiyo ma comedian nao pia walikuwa nominated. Kuna hawa ma presenter kama wakina Mina Ali yupo humu ndani, bila kumsahau Wike West, Navio, Saru Danzake alikuwepo, wote hizo ni nominations, au watu ambao walikuwa nominated. Kuna Young Walens, kulikuwa kuna Slay, TR Craze, kulikuwa kuna Roberto kutoka Zambia, Eris Mzava, nadhani tunamfahamu Eris Mzava, huyu ni director, yupo Ruby humu ndani, Willy Paul, kuna Jay Melody Bahati kutoka Kenya, kuna Lizer Classic, huyu ni producer, alikuwepo Young Lunya, hao ni watu ambao wako nominated humu ndani. Kuna masocialite kama vile kina Aunty Ezekiel, kuna waandishi wa habari kama kina Frederick Bundala, Ivan Created, huyu ni director, pia vile vile kuna DJ7 Worldwide, Willy Mtuva, huyu ni presenter pia. Kuna MC Luvanda, huyu ni MC, Pia vile vile kulikuwa kuna DJ Bunny, MC Cats, hao ni MC, umeona kuna ma DJ, DJ Lito, RJ the DJ, kuna Wema Sepetu, huyu ni socialite kutoka Tanzania. Kuna DJ 7 kama nilimtaja. Okay, kuna DJ Agi, kuna Kontawa, huyu ni rapper. Kuna DJ Mami, kuna Nay wa Mitego, DJ Ali B, kuna Navi Kenzo, kuna Aba Process, huyu ni producer kutoka Tanzania, kuna Genius Genie, kuna Lava Lava na Hanscana ambaye ni director. So hizo ni nominations, sawa. Sasa washindi wameshaanza kutangazwa, na kwenye upande wa washindi bwana, kuna washindi kadhaa hapa wameshaanza kutangazwa, lakini kitu ambacho nitaka nikuelezee kwanza kabla hatujaanza kuzungumzia washindi, nitaka nikutajie kwamba Harmonize amekuwa nominated katika category ngapi, ambaye ndio mtu ambaye amevunja record katika swala zima la nominations. Ni kwamba amekuwa nominated katika category 12. Kuna collaboration single of the year ambao ni wimbo ambao unaitwa Follow Me ambao amefanya na Aslay, yani collab bora ya mwaka. Collaboration single of the year upande wa Tanzania ni ngoma ya Naogopa ambayo amefanya na Marioo. Kuna best Tanzanian single, ngoma bora ya Tanzania ambayo ni Nitaubeba. Kuna music video of the year ambayo ni Kwame ambayo amefanya Khaligraph Jones. Kuna overall hit of the year, yani hiti bora ya mwaka kwa upande wa Afrika Mashariki kuna Naogopa hiyo na Marioo ndo imekuwa nominated hapo. Kuna music video of the year, yani music video bora ya mziki ya mwaka ambayo ni Single Again. Kuna alternative fusion single of the year ambayo hapa inaitwa Fire with Mr. Bow. And then kuna best afro R&B soul and jazz single Naogopa na Marioo. Kuna best afro pop single ambayo hii hapa ni Ameloa. Kuna album of the year Made for Us. Kuna live performer of the year. Pia vile vile hiyo ni kategori nyingine ambayo Harmonize amekuwa nominated, na nomination kubwa zaidi ni hiyo ya Best Male Artist East Africa, ni msanii bora wa Afrika Mashariki. Hizo ndo nominations ambazo Harmonize amekuwa nominated katika hizo tunzo ambazo nimekwambia hapa zinaitwa East African Art and Entertainment Awards. Sawa. Haya, sasa njoo kwenye, ngoja nikutajie hapa baadhi ya watu ambao wamejinyakulia tayari. Kumeshaanza kuna baadhi ya vipengele watu wameanza kupewa. Okay? Haya. Kuna hiki kipengele cha Best Music Group, yani group bora la muziki. Hapa amechukua Sauti Sol. Sawa eh? Sauti Sol ameshanyakua hiyo moja. Haya, kuna hii hapa ni People Choice Artist of the Year. Huyu hapa ni msanii kutoka South Sudan, anaitwa John Frog. Kama unaijua ile Gondosaki ile ya Harmonize alifanya na huyu jamaa Gondosaki, ile Gondosaki. So huyu jamaa amechukua hiyo tunzo ya msanii bora kwa chaguo la watu kutoka upande wa Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile kutoka Rwanda amechukua Medi. Alafu pia vile vile kutoka DRC Congo amechukua Fally Ipupa. Bwana, na kutoka Burundi amechukua Sat B. Unaona? Haya. Kwenye upande wa Kenya amechukua Otile Brown. Upande wa Uganda amechukua Eddy Kenzo, na upande wa Tanzania amechukua Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kwenye upande wa collaboration bora, hii ni Best Global Collaboration Song imechukua Mama Tetema ambaye amefanya Rayvanny na Maluma. Alafu kwenye upande wa Best Hit Album au EP imechukua The Only One King ya Alikiba. Alafu kuna hii hapa Hit Song of the Year upande wa Afrika Mashariki imechukua Sukari ya Zuchu. Alafu kwenye upande wa Choice Best Overall Global Hit Song ni Peru ambayo amefanya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran. Sawa? Haya. Alafu pia vile vile kuna Nandy hapa amechukua tunzo. Kuna Harmonize naye pia amechukua tunzo ya Best Collaboration Song ambayo hapa ni Woman ambayo amefanya na Otile Brown. And then kuna Diamond amechukua hii nilishaitaja of course. Yeah, na pia vile vile Nandy amechukua hiyo Best Female Artist kwa upande wa Afrika Mashariki amechukua Nandy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.